Bado unaendelea kuwa nasi JAhctive TV. Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuitembelea channel hii na kuwa mwanafamilia, lakini endelea kusambaza upendo kwa kushare na kulike pamoja na kusubscribe channel hii ili uendelee kupata taarifa hizi na ndugu jamaa na marafiki ambao wanaendelea kutazama channel hii. Katika somo letu la mafunzo ya udereva na mafunzo ya ukaguzi wa chombo chako cha usafiri, hii leo tunatazama somo la gesi hatari kwa mazingira zinazozalishwa na utendaji kazi wa gari lako. Kimsingi tunafahamu kwamba hali ya hewa inapokuwa inachafuliwa na gesi hatari, basi husababisha uchafuzi wa mazingira, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi, jambo ambalo serikali na mataifa kwa ujumla imekuwa ikipambana nalo, hususan kwa gesi ambazo zinazalishwa na chombo cha usafiri. Sasa kama tunavyofahamu kwamba kwa sasa gari ni moja ya sehemu muhimu ya maisha ya mwanadamu, na kila mmoja akiwa anatamani kumiliki chombo cha usafiri, wengine tayari wakiwa navyo, basi ni vyema tukafahamu gesi ambazo ni hatari kwa mazingira ambazo zinazalishwa na utendaji kazi wa chombo hicho cha usafiri. Magari ya kisasa si njia tu ya usafiri, sasa ni msaidizi wetu, rafiki na wakati mwingine hata zaidi. Lakini kila mtengenezaji anajaribu kufanya gari ambalo litakidhi mahitaji mbalimbali ya watumiaji wa magari hayo, na mahitaji ambayo ni pamoja na gari rafiki kwa mazingira, uchumi wa mafuta, upatikanaji wa vifaa vya matengenezo uwe rahisi, lakini usalama wa gari kwa mtumiaji. Baada ya kujua sifa ya gari la kisasa, sasa tuangazie sifa namba 1 ya gari la kisasa. Kila gari inatoa gesi chafu ambayo huathiri mazingira na afya ya mwanadamu, na hivyo kutokana na uchafu huo unaotoka ndani ya gari unasababisha kuongezeka kuchafua hali ya hewa katika uso wa dunia. Gari lako kinadharia linatakiwa kutoa hewa ya carbon dioxide na maji kutoka katika injini yako kama kitu cha mwisho. Lakini magari mengi kwa asilimia kubwa hayana uwezo wa kutoa hivyo kutokana na matumizi yasiyo sahihi. Magari mengi kwa sasa yanatoa gesi chafu yenye kuathiri sana mazingira na afya ya wataalamu. Magari mengi kwa sasa yanatoa gesi chafu yenye kuathiri sana afya ya mazingira na afya ya mwanadamu. Mathalan, katika miji mingi mfano Dar es Salaam, wingi wa magari pia ni chanzo cha ongezeko la joto la kila siku. Sasa hii leo nataka ufahamu gesi chafu inayotolewa na gari lako na athari zake kwa mazingira na kwa mwanadamu. Kuna gesi ya hydrocarbon HC, ambapo injini inapochoma mafuta ndani ya chumba cha muwajo, sehemu ya mafuta ya gari yasipopunguzwa vizuri hubaki, ambayo ni hydrocarbon, kwa afya ya mwanadamu ni sumu. Hydrocarbon ni mchangiaji mkubwa wa smog ambayo inaweza kuwa shida kubwa katika maeneo ya mjini. Kutoka kwa muda mrefu kwa hydrocarbon inachangia magonjwa kama pumu, ini, mapafu pamoja na kansa. Lakini uzalishaji wa hydrocarbon si tu kutoka kwenye injini moja kwa moja, lakini pia kutoka kwenye tanki la mafuta na njia ya kupita mafuta masaa 24 kwa siku, hata wakati injini yako ukiwa umeizima. Kuna vitu mbalimbali vimewekwa kwenye mfumo wa mafuta ili kuzuia na kukusanya hiyo hydrocarbon kutoka kwenye mfumo wa mafuta kutoka kwenye gari lako, ambavyo baadhi ni fuel vent lines. Gesi nyingine ni carbon monoxide CO, ambayo hii ni toleo la mwako usio kamili. Ukivuta hewa ya monoxide ya carbon hupunguza uwezo wa damu wa kubeba oxygen, yani sumu ya carbon monoxide inaweza kusababisha kifo. Lakini kuna gesi ya NOx ambayo inazalishwa wakati nitrogen kwenye hewa kuungana na oxygen kwenye engine wakati wa joto kali na shinikizo pressure ndani ya engine. NOx ni mtangulizi wa smog na mvua ya acid. Hata hivyo, masalia madogo madogo kama masindi au moshi hutengenezwa na chembe katika kiwango cha ukubwa cha micrometer. Sababu maalum husababisha athari mbaya za afya, lakini sio tu kwa ugonjwa wa kupumua na kansa, bali chembechembe ndogo sana zimekuwa zikihusishwa na ugonjwa wa moyo. Gesi nyingine ambayo ina athari kwa mazingira lakini kwa afya ya mwanadamu ni sulfur oxide. Mjumlisho wa oxide za sulfur ambazo hutolewa kutoka kwa magari ambayo yanatumia mafuta yenye sulfur hupunguza kiwango cha oxide ya sulfur.
iliyotoka kwenye engine. Kutokana na hizo gesi chafu zinazotolewa na engine ya gari lako, ni dhahiri kabisa gari lako lina matatizo ya kiufundi na hivyo linahitaji marekebisho ya haraka. Hili ndiyo somo letu kwa ujumla linalohusu gesi hatari kwa mazingira zinazozalishwa na utendaji kazi wa gari lako. Lakini kumbuka, gesi hizi zisipodhibitiwa zinaweza kusababisha athari kubwa kwa mwanadamu, lakini hata kwa mazingira kwa ujumla. Fuatilia kwa makini somo hili, lakini ukiwa na swali na maoni tuandikie, share nasi komenti yako hapa chini, na usisahau pia kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na masomo ambayo tunaendelea kuyaacha hapa. Hii ni JAhctive TV. Asante na endelea kuwa mwanafamilia.